Lakini nimshukuru sana Mrisho Mpoto kwa meseji yake aliyotoa. Nataka nimwambie ninamfahamu vyema. Alivyosema tutume tukaseme huko, basi nadhani waziri utafanya mazungumzo naye ili umpe kazi ya kumtuma kwenda kusemea huko kuhusu kilimo na vijana. Lakini niseme hakika hii ni ishara ya imani kwa kukubalika kwa mageuzi mbalimbali tunayoendelea kutekeleza hasa katika sekta ya kilimo.
Tunakula ili tuishi au tunaishi ili tule? Ukweli ni kwamba hakuna maisha kama hakuna chakula. Hakuna maendeleo kama hakuna chakula. Hakuna amani kama hakuna chakula. Mheshimiwa Rais, naomba leo nizungumze na Watanzania wote milioni 61,741,120 wote wasikie na wajue. Nani asiyejua? Nani asiyejua kwamba toka uhuru katika nchi yetu hatujawahi kuwa na bajeti kubwa ya chakula kama hivi sasa? Nani asiyejua? Mheshimiwa Rais, umeongeza bajeti ya chakula kwa bilioni 660 toka bilioni 294 ya kwanza mpaka bilioni 954, ongezeko la bilioni 60 haijapata kutokea katika nchi ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, nataka niwaambie, na naikumbuka sauti yako na yakumbuka maneno yako, hayajawahi kutoka kwenye masikio yangu. Ulisema nataka niilishe dunia, nataka nilime kilimo cha kisasa, kilimo cha umwagiliaji ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lengo langu nilishe Tanzania, lengo langu nilishe dunia. Wewe ndio rais pekee unawaza taifa lingine na mataifa mengine. Dreams come true, my president. Mheshimiwa Rais, nayazungumza haya, nataka watu waelewe kwamba kilio na shida za Watanzania kuhusiana na pembejeo za kilimo, watu wote wanajua. Wakulima wamelia, wakulima wamelalamika, lakini umekwenda kuongeza na kuwapa pembejeo za kilimo Watanzania walime kwa tija. Bashe anajua. Jana usiku saa 8:16, kama hajanilisha matango poli, alituambia wakulima 2,929,599 wamesajiliwa ili waweze kufikiwa kiurahisi. Lakini Mheshimiwa Rais, mpaka tunavyozungumza leo, tani 229,000 ziko kwenye mashamba ya wakulima 519 zinafanya kazi. Kama hakuna chakula, hakuna maisha, hakuna maendeleo, hakuna amani katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, mimi ni mkulima, mimi nalima. Baada ya kuona changamoto za vijana na wanawake, ukamwambia Bashe atafute mpango, aje na program maalum kwa ajili ya vijana na wanawake. Hivi tunavyozungumza imeanzishwa program maalum inaitwa BBT, Building a Better Tomorrow. Sema Building a Better Tomorrow. Rudia tena, Building a Better Tomorrow. Mheshimiwa Rais, vijana 812 wamesajiliwa na wiki ijayo wanaingia katika mafunzo maalum, program maalum kwa ajili ya kupewa uwezo wa ujasiriamali kwenye kilimo. Mheshimiwa Rais na wageni, nataka niwaambie, ndiye rais pekee aliyetenga shilingi bilioni 300 katika sekta ya kilimo cha umwagiliaji. Hivi tunavyozungumza, mifumo ya miundombinu inatengenezwa na kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, wanasema hauwezi kuona msitu ukiwa msituni, utaona miti tu. Na inapobidi kukata Kucha ili pete ipite, tufanye hivyo, si ndio Makamu Rais? Nipo, mimi ni mkulima. Wanaotuangalia kwenye TV wachache, niambie nitume, tukawaambie Watanzania vijijini kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita. Au unasemaje Dr. Mwinyi? Watanzania wanatakiwa kujua, tunatakiwa kwenda kuwaeleza. Huyo ndio Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu mbariki, bariki serikali yake, bariki viongozi wote wa Tanzania. Hakuna maisha.
Hakuna maisha kama hakuna chakula, hakuna maendeleo kama hakuna chakula, hakuna amani kama hakuna chakula.
Tuimbe wote, tuimbe kidogo.
Kilimo ni ndoto yangu mimi,
Kilimo ni ndoto yako Mheshimiwa Rais.
kilimo ni ndoto yangu mimi.